Mtaala mpya wa elimu wa CBC unaaminika kuwa utachangia kubuni nafasi za kazi, na ni katika mtazamo huo Daktari Esther Muiu aliyekuwa mwalimu katika shule ya upili ya Pangani ameamua kuufuata.
Ameanzisha kituo cha mafunzo cha wasichana kama njia mojawapo ya kuwapa ujuzi wa kujimudu maishani.
Na chuo kiling'aa katika mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka jana, wanafunzi wake wote wakipata alama ya kujiunga na vyuo vikuu.
Daktari Esther Muiu ameendeleza mapenzi yake katika elimu hata baada ya kustaafu kutoka shule ya wasichana ya Pangani mwaka 2002. Na kustaafu kwake kukafungua ukurasa mpya maishani mwa wanafunzi kutoka familia maskini. Badala ya kujipa raha na malipo yake ya uzeeni, aliamua kuwasaidia wasichana ambao ni werevu lakini hawamudu karo ya sekondari.
And I know the president's desire is no child will be left at home without going to school. That's our desire too, and that's why we help.
Kwa misingi ya mafunzo ya Kikristu, Esther Muiu amepiga hatua moja baada ya nyingine, na kupitia wafadhili ameweza kubadilisha maisha ya wanafunzi wengi ambao walikuwa tayari wamekata tamaa ya kuendelea na elimu. Travelers Oasis Center mjini Sultan Hamud ni shule ambayo ilianzishwa mwaka 2003 na imesonga mbele na hata inawika kitaifa katika mtihani wa KCSE.
The school was number one, the sub-county.
Nguzo muhimu kwake Esther ni mumewe, Meja mstaafu Shadrack Muiu aliyehudumia jeshi la Kenya katika serikali ya hayati Mzee Kenyatta na Moi. Na nidhamu ya kijeshi inadhihirika chuoni humu.
And he promised.
Daktari Esther ni miongoni mwa wanawake wakakamavu nchini walio na ari ya kuimarisha mustakabali wa vizazi vijavyo. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Sultan Hamud, kaunti ya Makueni.